Mimi nasema na ninaamini kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu. Kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa 4, tuna pointi 1 na ni wa mwisho kwenye kundi letu. Narudia tena, kama si upendo wa Mwenyezi Mungu ambao yuko nao, leo hii pengine safari yetu ingekuwa imeshakwisha. Huo ni ukweli ambao uko mbele yetu. Lakini ukweli huu, wanayanga wenzangu, ukweli huu uliambatana na kejeli, uliambatana na dharau, uliambatana na kila ya aina ya neno baya lililokuja kwetu sisi. Pale hakusemwa injinia peke yake, hakusemwa Ali Kamwe peke yake. Of course mimi natokaga mbele napiga maneno, mambo yakiwa tofauti napigwa maneno mimi, lakini sikusemwa peke yangu, wanayanga wenzangu. Hadi wewe ambaye sasa hivi unanifuatilia live hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na wewe fedhea ile ilikufikia, aidha ni nyumbani kwako, ni mtaani kwako, ni kazini kwako, ni popote ambako ulikuwepo, kama wewe ni mwana Yanga, tuliposemwa vibaya na wewe ulisemwa vibaya vile vile. Binafsi mimi zilifika nyakati hata chakula nikawa sikitamani. Kufungwa kubaya, ndugu zanguni. Taasisi kubwa kama hii ya Young Africans inapopitia kipindi kigumu, sijui, lakini kwa wakereketwa wale Yanga kabisa ambao timu hii inaishi kwenye mioyo yetu, kufungwa kunaumiza. Na bahati mbaya ambao tuko nayo, tuna majirani zetu ambao na wao midomo yao kama kasuku, wakawa wanatushambulia muda wote. Na wapitisha kote huku, ndugu zanguni, niwaeleze ipi inapaswa kuwa hamasa namba 1 kuelekea mechi ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Nataka niwapitishe kwenye ukweli wanayanga wenzangu, alafu tuelewe ni kitu gani kinatukabili siku ya Jumamosi. Mimi ukiniuliza, Jumamosi sio mechi tu ya kawaida, sio mechi kama mechi nyingine ambazo tulikuwa tunapita mtaani, tunacheza, tunakunywa supu, tunafanyaje. Hii sio mechi ya namna hiyo Jumamosi. Jumamosi ni mechi iliyoshikilia hatima yetu guys. Naomba sana wanayanga wanielewe, Jumamosi tuna mechi iliyoshikilia hatma ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Tulikwenda kwa wingi sana mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal tukafungwa Benjamin Mkapa. Tukasafiri tukaenda Algeria tukafungwa. Mungu akajalia kheri katika hesabu zetu, pakatokea tu miujiza pale, tukapata pointi 1, goli dakika ya mwisho Lubumbashi, dakika ya mwisho ndio mjue Mwenyezi Mungu anatupenda. Bado matokeo mengine yakaendelea hapo, pointi 1 ikaweza kutupa tumaini ya kwenda group, ya kwenda robo finali. Si jambo la kawaida ndugu zanguni, si jambo jepesi, na wala msilione kama ni jambo tu, ni jambo ambalo ndani yake lina huruma ya Mwenyezi Mungu. Mimi ndo ninachokiamini hicho, sijui wenzangu, mimi ndo ninachokiamini hiko. Mchezo unakwenda wa 4, una pointi 1, una goli 1, alafu bado una tumaini la kwenda kwenye robo finali. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu peke yake, na ametupa sisi wanayanga kama baraka. Kwa nimewapitisha huku kote huku wanayanga kuelezana kwanza uchungu huu, kila mtu ausikie na tukumbushane yale ambayo tulikuwa tunayapitia.
Mimi nimesafiri, nimekwenda Algeria, siku narudi pale na Yanga Algeria imechukua chuma mbili airport. Hata mtu akiongea habari zake pembeni naona kama ananisema mimi. Yaani hata wale wahudumu wa ndani pale airport tulivyokuwa tunashuka Yanga wanapiga tu stori zao wakicheka, na waambia wachezaji itakuwa watucheka sisi wale. Shafungwa mechi ya pili, chachukua chuma mbili Algeria. Inaumiza. Tunaishi maisha ya wasiwasi. Tumefika Lubumbashi ndugu zanguni, tumaini letu lilikuwa la mwisho pale. Tunacheza vizuri, mtihani tukawekwa goli la kwanza. Mchezaji sio anaitwa Fofana kaingia tu kwa kuingia, alipotokea akapiga kichwa, hata goli aliweki limevuka mstari, hajavuka kamba, tumewekwa. Mtihani juu ya mitihani juu ya mitihani. Lakini dakika ya mwisho ya mchezo Mwenyezi Mungu anaturudisha na anarudisha tumaini letu. Hapa ndipo ninapoambia wanangu, hata tukifanya lolote lile, lakini mechi ya Jumamosi ni zaidi ya dakika 90. Ni zaidi ya mchezo wa kawaida ambao Yanga tutacheza msimu huu. Mchezo ulioshikilia hatma na heshima yetu kwenye Champions League. Haiwezi kuwa mechi ya kawaida. Haiwezi kuwa mechi ya ngoma na matarumbeta. Haiwezi kuwa mechi ya Yanga kupita mitaani tukiwa tunacheka cheka tu, tunaona kama vitu ni vitu vya kawaida. There is no way dakika 90 za Jumamosi zikawa na picha hiyo. Mimi hilo silisadiki. Na ninawaomba sana wana Yanga wenzangu, tufanye maandalizi kweli. Tufanye maandalizi ya kikubwa. Tufanye maandalizi ya kufa au kupona. Tufanye maandalizi yasiyokuwa na chembe ya huruma hata moja ndani yake. Tufanye maandalizi ya roho mbaya. Tufanye maandalizi kana kwamba baada ya Jumamosi hakuna Jumapili. Akili yetu, maarifa yetu, mipango yetu yote tuiweke Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe. Na waomba wanayanga kwenye matawi, kwenye vijiwe, kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, tuiendee mechi ya Jumamosi tukiamini ni mechi inayotuhitaji sisi wanayanga, akili yetu yote, maarifa yetu yote na maandalizi yetu yote tuweze kupata pointi 3. Nawaomba sana. Tutafanya, watapita watu mitaani kuhamasisha, tutaenda kwenye maredio kuzungumza, lakini ombi langu kwenu wanayanga, hamasa namba 1 ni sisi kujiandaa na huu mchezo tukiwa tunajua hii ni do or die.